Na kundi moja la wanaharakati likiongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini PLO Lumumba pamoja na kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Isaac Kalua linasema katiba ya mwaka 2010 inahitaji kufanyiwa marekebisho baada ya kutumika kwa kipindi cha miaka 13. Kundi hilo linapendekeza marekebisho kwenye katiba kupitia ushirikishi wa wananchi. Miongoni mwa masuala yanayopendekezwa kurejelewa ni pamoja na chaguzi za kitaifa, miundo ya afisi ya rais, bunge na ugatuzi. Huyu hapa Giverson Maina na mengi zaidi.
PLO Lumumba na mwanamazingira Isaac Kalua wanapendekeza kukomeshwa kikatiba kwa mikuruzano ya kisiasa na chaguzi zenye utata.
Is there a constitutional moment? Yes, there is a constitutional moment. When you see a country after every election goes on the edge, when you see a country that is extra constitutionally engaged in dialogue, it tells you that this is the time to reason together.
Watetezi hawa wanasema kura ya maoni itawapa Wakenya fursa ya kuupa sura mpya mfumo wa utawala pamoja na kuufanya kukidhia haja za wananchi.
Public scrutiny will hold fora at which we'll invite the people to make their contribution, and the people themselves will then make a decision as to the architecture of the constitution that they want.
Jaribio la kurekebisha katiba kupitia ushirika wa raia tayari limegonga mwamba katika mahakama ya upeo.
Be worried about this initiative because the others failed? You know, Thomas Edison, who gave us the light bulb, failed 15 times. He succeeded on the 15th attempt.
Kundi hilo la wanaharakati linasema hivi karibuni litakusanya sahihi milioni 1 ili kuanza mchakato huo.
And I make my very passionate appeal to His Excellency the President of the Republic of Kenya to be supportive of this process because it adds value to his leadership and it becomes a legacy that Kenyans will forever remember him. And also to the side of the opposition, where they are driving different issues that must also be led and anchored on the Constitution.
Tangazo hilo linajiri huku serikali ikiendelea na mazungumzo na upinzani ili kutatua tofauti zilizopo kama vile gharama ya juu ya maisha, uteuzi wa maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC pamoja na tathmini ya matokeo ya uchaguzi. Giverson Maina, Darubini Wikendi.